Mwe mnanunua chumvi zenu na nyie, hata sisi tuje kuomba, sio nyie kila siku kuomba.
Ah bwana, ndio ushanipa hivi ndo naondoka.
Hata kama umaskini hapa, hata kama umaskini tunao sote.
Ushanipa tena hata kunifumaga si ndio nishapata.
Niangalie kwanza.
Chumvi yenye fika na ikakolea.
Na isikolee na usirudi tena hapa.
Shetani 666.
Ami. Safi. Nakuona uko busy na simu muda wote. Sasa kuniambia na leo hujanituma kazini.
Sijaenda.
Kwa hiyo dada hujaenda kazini tena na leo?
Sijaenda.
Dada unasema kama tuko wawili tu. Wewe unapokuwa unalegalega, mimi nifike wapi? Mimi nitafanya nini? Na aliyakuwa unapaswa wewe uwe mfano kwangu, mimi nikuige wewe. Lakini kila siku hutaki kwenda kazini kweli? Tutaishi namna hii mpaka lini?
Sijajisikia ila kesho nitaenda.
Unavyonijibu kwa dharau sasa. Dada, badilika basi. Tusio watumwa kila siku. Siku moja na sisi tuwe na vya kwetu. Unajipangia leo niende kesho nisiende kwa sababu unajua kuna watu wanaenda. Ukifukuzwa kazi inakuwaje? Basi sasa tufanye maisha. Mimi kesho asubuhi nikiamka nitakuamsha. Tunatoka hapa mguu wako mguu wangu nakupitisha kazini na mimi naenda kazini kwangu.
Yeah.
Ah, baby. Kuna kitu nataka nikwambie.
Be, niambie mpenzi wangu.
Sikiza mpenzi wangu. Unajua siku nyingi hizi nimekuwa pilikishani pilikishani katika kazi. Kwa hiyo mimi nahitaji kitu kimoja. Baby, mimi nataka nikutoe out nikupeleke beach.
Hey, kweli baby.
Yes baby.
Oh, nafurahi kusikia hivyo mpenzi wangu.
Umeenjoy?
Nimeenjoy sana.
Basi jiandae twende beach.
Basi sawa.
Ah, semaje? Umefurahi?
Nimefurahi.
Basi twende beach.
Shetani 666.
Unajua unazingua wewe.
Kwa nini?
Inatokeaje issue nyumbani hapo unashindwa kuniambia?
Amna, sitaki kujua siku hizi.
Yes, nimeshasema matatizo yako matatizo yangu. Sasa nafikiri na shida jamani. Na maana mimi nikitokea tatizo nisikwambie.
Unaniambia.
Sasa mbona wewe uniambie?
Basi sasa hivi nitakwambia. Naishi nataka majukumu.
Sio majukumu, nimeshajizoesha kwamba nikiwa na wewe shida zako shida zangu. Sasa nafikiri na shida jamani.
Usijali kuhusu.
Mm.
Mambo zenu. Shemeji yako.
Nahitaji moyo wako.
Nipo tayari, sio mwili. Yaani hata ukiniambia mwili wangu wote nipo tayari. Hata na
Muda ukifika nitakuja kuchukua moyo wako.
nimependwa. Wivu tu.
Wewe ni mjumbe wa huu mtaa.
Ndio mimi. Kwani mmenijuaje juaje? Alafu tunaangalia sura zenyewe ni ngeni sana hizi.
Usitake kujua tumekujuaje. Nahitaji utumbo wako.
Utumbo wangu? Hivi kijana unamwelewa huyu?
Tunahitaji utumbo wako ndani ya siku 7. Mkuu, tena mimi nahitaji maini yake. Utumbo utakula wewe mwenyewe.
Hivi mbona kama mimi sielewi elewi wenyewe? Mnaongea nini kwani? Eh? Mnaongea kitu gani?
Tunakupa siku 7.
Hivi ni wakina nani? Hawajui kwa mimi ni serikali. Wanataka utumbo wangu. Mabuchafu kibao wanauza utumbo alafu wanataka mimi utumbo wangu.
Ehe, dada bwana nilivyokuona.
Naambie mdogo wangu.
Mwanzo asubuhi sina nilienda kisimani, nikakutana na Samira.
Ikaje?
Mimi nishika zangu tekeo, yeye kaja huko alipotoka kashika kafunua kile kisima. Cha kufanya mwisho wa siku tukaanza kugombea tekeo. Tumegombea tekeo ndugu yangu mpaka nimeloa nguo ndembe ndembe.
Samira huyo
Huyo Samira. Isitoshe natoka zangu na pale imeza wapi kwa mjumbe. Naenda kwa mjumbe tu sijaelezea chochote naye huyo kafika. Shoka tukaanza kuzozana. Tumezozana, tumezozana hatujapata suluhu lolote. Kwa hiyo kaniambia atanionyesha.
Kioo cha shetani.
Wewe nyinyi si ndio mnajifanya wauni wa kijiji?
Afadhali wanangu nimewaona. Nimewatafuta sana.
Sharumwaga, ushafanya maafa mengi sana hapa kijijini na ushaua damu za watu wengi sana, lakini leo nakumaliza.
Mimi bado nakupenda. Mimi bado sijakuchoka, nakupenda mke wangu jamani.
Hapana. Kijana ule hana shida.
Naweka sheria yangu. Kuanzia leo ni mwendo wa kula miogo.
Mtoto wa kiume atakaye kukata tamaa mapema. Pigana mzee. We vipi?
Nilikwambia tukutane katika lile shamba. Ukanikaidi. Sasa leo ninakumaliza.
Unakuja kuleta we mambo ya ajabu. Unamjua Kibuyu?
Nitakutia makofi.
Kioo cha shetani.